Rose Wanjiku mwenye umri wa miaka 38 aliripotiwa kupotea tarehe 16 Oktoba mwaka huu kabla ya mwili wake kupatikana siku mbili baadaye kwenye chumba cha malazi kilomita 1 tu kutoka nyumbani kwake. Kulingana na babake mwenda zake Rufus Gasheha, alipokea simu kutoka kwa mumewe Wanjiku Joseph Kamanu amuonye mwanawe dhidi ya ulevi wa kupindukia.
Mimi ningetaka haki itendeke kwa vile mtu ni mtu. Ikiwa hana iko ukweli ya mauaji, ionekane ukweli ya pande gani.
Familia ya Wanjiku na ya mumewe hapo jana ilitofautiana vikali dhidi ya kifo cha mama huyo wa watoto wawili, huku familia ya Wanjiku ikitilia shaka kifo hicho.
Lakini kulingana na maoni yangu vile iko juu, huyu ni kupigwa, alikuwa amepigwa. Ni kama vile unaweza piga bibi aende akae mahali kama au aende kwa rafiki yako kutafuta usaidizi. Baada ya hapo, si atasema akisikia kama anaweza kwenda au aone unasubua hii mtu sana, huyu anakusaidia, si utachukua njia ndio uende kwa baba yako. Sasa hiyo njia ya kwenda kwa baba yake akasidiwa, kusidiwa ndio mara ya mwisho ameona amesidiwa, hawezi fika kwa baba yake. Sasa ameenda mahali kwenda kulala, ndio asubuhi afanye nini? Aende.
Mpasuaji mkuu wa serikali Johansen Oduor alisema haikubainika wazi chanzo cha kifo hicho, lakini mwenda zake alikuwa na alama za kichapo. Familia ya Joseph ilishikilia kuwa wana haki ya kumzika Wanjiku kama mkewe, ilhali familia ya Wanjiku ilishikilia kwamba itamzika mwanao, wakitilia shaka kifo chake.
Na alidanganyana amepigwa. Walienda na mwanaume lodging kwa siku 4. Baada ndugu yangu akapigiwa simu ati bibi yake amefariki kwa lodging saa 11 ya asubuhi, na huyo bibi alikuwa ameenda amepigia dadangu simu akasema ati amepigwa na nyundo, na akasema ako kwa baba yake anaangaliwa na baba yake. Baada ya siku 3 ndivyo alipatikana akiwa kwa room, kama amekaa huko kwa room siku 3.
Joseph pamoja na mshukiwa mwingine wa kiume aliyeonekana naye kwenye chumba hicho cha malazi siku maiti iliporipotiwa kupatikana, wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kajiado wakitajwa kama washukiwa wakuu kwenye mauaji hayo. Christine Musa, K24 Mashinani kutoka kaunti ya Kajiado.